You are able, you are able, you are able, the Son of Jesus, you are able. Oh, you are able, you are able, the Son of God. You are able, you are able, you are able, the Son. Oh, Jesus, you are able. You are able. You are able, you are able, you are able. Oh, Jesus, you are able. You are able, you are able, the Son of God. You are able, you are able, you are able. Oh, Jesus, you are able. You are able, you are able, the Son of God. You are able, you are able, you are able. Oh, Jesus, you are able. You are able, you are able, the Son of God. You are able, you are able, you are able. We celebrate Jesus is the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. Jesus is the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. We celebrate Jesus is the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. Oh, we lift you, Jesus, the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. Celebrate Jesus is the Lord. Oh, we celebrate Jesus, the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. Celebrate Jesus is the Lord. Oh, we lift you, Jesus, the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. The King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord. Lord, we lift you, Jesus, the King of Kings. Celebrate Jesus is the Lord of Lords. Celebrate Jesus, Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Jesus is the mighty God. Jesus is the King of Kings. Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. Jesus is the Lord of Lords. Jesus is the great I am. Jesus is the mighty God. Jesus is the mighty God. Jesus is the great I am. Jesus is the mighty God. Jesus is the mighty God. The mighty God. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani? Nani kama wewe? Na sema ni nani? Nani
Tena asante kwa siku ya leo, na kubariki na kuheshimu na kuinua na kupa sifa zote. Ayale kadi ya makulaba. Come on somebody, forget about anything else. Na uinue sauti yako ya shukurani mbele za Bwana. Usiangalie nani hayupo, ni majira yako ya kumwona Bwana kwa njia ya ukuu. Hey, yakala badosa kataba. Wale ambao ukimbia mbio hawaangalii tuko wengi jinsi gani, anakimbia peke yake mpaka amalize. Let your focus be on Jesus. Inua sauti yako umwabudu, umpende asubuhi ya leo, umwambie asante kwa wema wake, asante kwa majira Bwana, asante kwa baraka, asante kwa ukuu wako, asante kwa siku ya leo, asante kwa kibali, asante kwa mafuta mabichi, asante Bwana kwa ufunuo, asante shakaliga dobiaga oko vya mbele tena. Moyo wangu Bwana umejaa shukurani, moyo wangu na kuabudu, nafsi yangu ya kupa sifa. Wewe uliye wa pekee, wewe uliye wa pekee, uinuliwe milele Bwana, usujudiwe milele. Ukapitia makula malama yuko Father, from the depth of my heart, Lord, receive all the glory, receive all the honor. Be thou exalted and be lifted. Akamati I worship you, mighty God. Let it be no other one God. Namakula Yeketa kati ya baba. And I, your servant, is blessed. Establish, Lord, of whatever declare, I pray. Be lifted, be glorified. I thank you for hearing me. Receive all the glory, receive all and worship. Oh, Mayakalaba. Yozoka tabakatikapa. Yogoba letada. Yogoba lika hasakata. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. We worship you. Oh, we love you. We honor you. I thank you for the season. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Everything written about you is great.
Oh, you are great. You are great.
You are great.
Everything written about you is great.
Amen. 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 And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Clyde. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwa wao ambao umefika, uko mahali pasawa, mwenzi jirani yako, weka makofi mazuri kwa ajili yake. Amen. Utabarikiwa sababu umekuja. Nasema maisha yako hayatabaki kuwa vile tena. Siku ya leo utamuona Bwana kwa njia ya ajabu. Usiseme ni kina nani hawako, wewe umefika, uko mahali pasawa. Hata usikuwe intimidated, hata angalia, be focused. Wale ambao ukimbia masafa, angaliaje tumeingia watu milioni 1 na tuko watu 10. Anakimbia. Na wewe nakwambia uko huo wa kushinda ndiye anakimbia kabisa. Sema amen ya nguvu niende hapo wengine. Yaani utakuwa unaanza na unakamilisha, sababu Bwana wako ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hivyo hautakubali chochote, kitu chochote kurudisha nyuma, na utakuwa hodari kwa mambo yote. Haya majira tumeingia ni majira ya uzima tele, ni majira ya baraka za ajabu kwa maisha yako. Ay, si useme amen. Yaani ni mambo utaona Bwana akikutendea mambo makubwa. Unajua skrini zetu zimefika wenye pengine hamjaona na mko nyuma. Hii nilikwambia ukiona zimesimama pale itakuwa ni ishara. Na tayari zimefika. Na nafikiri leo zitakuwa installed. Naamini. So ni majira ambayo Bwana anatuonyesha ni ishara, ni ishara, hatujafika, ni ishara tu. Amen. Kwa hivyo ningependa tushangilie Bwana ukiwa na expectation kwamba hata wewe atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, mpe Bwana makofi ya shangwe, shangwe ya ushindi juu ya siku yako in the name of Jesus Christ. Thank you Lord Jesus. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri, ni wa kimataifa wanaenda mbali. In Jesus mighty name. Amen. Naweza ukaketi shiki neno la Bwana, the book of Romans chapter 8. Verse 32. Warumi 8:32. Good God. Sitaweza kusoma hii andiko yote. 32. He that spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he with him also freely not give us all things? Verse 35. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, distress, or persecution, famine, nakedness, or peril, sword? 36. As is written, for thy sake we are killed day long. We are counted as sheep for the slaughter. Nay, in all things, 37, we are more than conquerors through Christ, through him that loved us. For I am persuaded that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor power, nor things present, nor things to come, neither height nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Ningependa twende First Samuel chapter 8 verse 1. Maandiko inasema, and it came to pass when he had made an end of speaking unto the soul that the soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Verse 2, verse 3. Then Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own soul. Kipenda 20 verse chapter 9 verse 1. And David said, is there anyone yet that is left in the house of Saul that I show him kindness for the sake of for Jonathan's sake? And the king said, verse 3, is there yet any of the house of Saul that I may show him kindness of God unto him? And Ziba said unto the king, Jonathan has yet a son which is lame in his feet. And the king said to him, where is he? And Ziba said, to the king, behold, he is in the house of Cherub Amiel in Lodebar. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Haleluya. Nasema Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tumekuwa tukiongea kuhusu the love ama the first love. Na maandiko inaanza kutuambia hivi kwamba ni nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu Baba. Warumi anasema kwamba yule ambaye hakumweka ama kumuhifadhi mwana wake wa pekee, lakini alimpeana kwetu, je, hatatupea vitu vyote kupitia kwake? Kwa hivyo vitu vyote ambavyo umehitaji kwa ulimwengu umezipewa kupitia kwa Kristo Yesu, na kile tunahitaji ni kujua jinsi ya kupokea, ni kujua sheria za kupokea ama the formula. Nilikuambia ama yule ambaye ni mrithi bado akiwa mdogo kuna mambo mengi hatapata, lakini akikomaa ataweza kuyafikia sababu amekuwa of age. Jambo moja ambalo litakusababisha uone baraka za Bwana ni kukomaa kiroho na kujua jinsi ya kufanya ili uweze ukapokea. Asante. Sasa maandiko yanatuambia kupitia kwa Kristo Yesu atatupea vitu vyote, na ukiendelea kusoma utapata kwamba ametupea tayari kile ambacho tunahitaji ni kupokea. Kisha anaendelea kusema kwa maana imeandikwa anaendelea kusema kwamba ni nini kitatutenganisha na upendo wa Kristo? Je, acha nisome Kiswahili. Ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ama ni persecution? Ni njaa? Ni uchi? Ni hatari? Au ni upanga? Anauliza mambo mengi, chochote nini kinaweza kikatutenganisha na upendo wa Mungu? Tukumbuka maandiko yanatuambia kwamba yet while we were yet sinners, Christ died for us. Mungu alitupenda kiasi kwamba wakati tulikuwa wenye dhambi hatufai, Yesu Kristo akafa kwa ajili yako. Na ndio nimekuja kukuambia, mtu asikuadanganye, asikuintimidate, asikuonyeshe kana kwamba una maana. Wewe ni wa maana sana mbele za Bwana. Unaweza kuwa unapitia mambo mazito, lakini Bwana anakujali. Yet while you are yet sinner, Christ died for you. Na nasema ni nini kitakutenganisha? Ni upanga? Hapana. Ni njaa? Hapana. Ni adha? Hapana. Ni shida? Ni dhiki? Hizo zote hapana. Ni kifo? Hapana. Ni kina? Hapana. Ni is it height? No. Anasema kwa yote hapo, I am persuaded, nimeshawishika kwamba hakuna kitu ambacho kitanitenganisha na upendo wa Mungu Baba. Hakuna kitu ambacho kitakutenganisha na upendo wa Kristo. Yaani alikupenda na huu upendo akafa kwa ajili yako, akafa kifo chako, akachukua nafasi yako ya kuhukumiwa ili wewe uishi ukiwa na freedom, uishi bila kusumbuliwa na chochote. Amen. Nataka nikuonyeshe Mungu ama upendo kile unafanya. Mtu akipenda ama Mungu akikupenda, anasema hivi. Okay, acha nikuelezee kitu kidogo. Biblia imegawanywa mara mbili, New and Old Testament. Si ni kweli? Tuko pamoja? New na Old Testament zinaitwaje kwa Kiswahili? Agano la Kale na Agano Jipya.
Sasa Agano Jipya ama New Testament inaongelelea kuhusu Yesu. Inaanza na kitabu gani? Matthew. Hiyo yote ndio inaitwa Gospel, the first four. Ni kweli? Tuko pamoja? Na hiyo Matthew hizo the first four zinaongelea kuhusu Yesu kabisa. Life and ministry. Tuko pamoja? Na kwa hivyo hii inaitwa Agano Jipya, ni agano, ni covenant of salvation. Sema amen. Kwa hivyo ukisikia Agano Jipya usiseme ni kitabu, ni agano ya wokovu wangu na wewe. Yaani wewe na mimi tumeokoka by the reason of covenant, na ukienda ndipo utapata ni blood covenant of Jesus Christ. Amen. Na kwa hivyo maandiko inataka nikuonyeshe kitu hapa. Hii maandiko nimesoma hapa First Samuel chapter 8. Maandiko inasema it came to pass David alipomaliza kuongea hivyo, imesema First Samuel ama Second Samuel? First Samuel chapter 18. It came to pass when he had made an end of speaking unto the Saul that Jonathan was knit with his soul. Alipomaliza kuongea na Sauli, nafsi yake na huyu anaitwa Jonathan David wakapendana na it was neat. Kiswahili inasema ikawa Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Yaani huyu Jonathan mtoto wa Sauli akampenda Daudi ambaye alikuwa ni shepherd boy, ambaye alikuwa hana cheo, ambaye alikuwa hafanani kupendeka. Lakini alipotokea mbele ya mfalme babake, yule kijana yake akampenda kama nafsi yake vile anajipenda. Yaani akampenda kulingana na andiko ambalo linasema love your neighbor as you love yourself. Akampenda jinsi anapenda nafsi yake na akafanya jambo. Alipompenda alitoa vazi yake ya utawala akampea na akampea sword. Na maandiko inaendelea kutuambia kisha wakaingia kwa maagano, wakafanya covenant because of love. Amen. Watu ambao wako kwa covenant hawezi wakasalitiana. Amen. Kwa hivyo ukisikia Mungu alikupenda na unasikia new covenant, ni wokovu ambao Bwana amekuwekea kiasi kwamba hakuna vyovyote anaweza akakusaliti na wewe huna nafasi ya kumsaliti. Amen. Na so wakati huyu Jonathan ameingia kwa agano na Daudi, ni kana kwamba hawezi akamsaliti kwa vyovyote vile. Hata wakati anawindwa na baba yake, anajaribu kumwokoa by the reason of covenant. By the reason of, kwa sababu ya agano. Kisha maandiko inatuambia hivi 2 Samuel chapter 9 verse 3 na 4 kwamba ikafika wakati ukisoma hapo utaona sababu ya zile vita, nyumba ya Sauli iliendelea kuwa dhaifu na dhaifu, lakini Daudi he continued to work stronger and stronger. Wale ambao wanatembea na Mungu, wakati wengine wanalemewa, huwa wanapokea nguvu mpya. Nyumba ya mfalme inakuwa dhaifu, lakini mtu mmoja anaendelea kuwa hodari na hodari na hodari. Naomba haya majira ukapokea hiyo neema kwamba utakuwa hodari. Wanaopigana na wewe wakiwa wika, utakuwa hodari. Hata kama ni system zikiendelea kuwa weak, you shall be strong. Haya. Najua haya ni majira ambayo Bwana atabadilisha mambo ya wengine. Ni majira Bwana atabadilisha mambo yako na story yako itaongewa na wengine. Naomba uikamate hiyo neno kwa maana ndio itakufanyia kazi. Don't miss it. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba ikafika wakati hii agano waliingiana sababu ya kumpenda, sababu alimpenda kama nafsi yake, wakaingia kwa maagano. Na kisha sababu mambo after some times, after many years, ikawa ile nyumba imeendelea kuwa dhaifu ya mfalme Sauli, lakini Daudi akaendelea kuwa hodari. Watu ambao ni wa hatima, hata kama atapitia vita za kukumaliza. Unajua mtu akijipata na vita na mfalme unaweza sema huyu mambo yake imekwisha. Lakini watu ambao wako na hatima, wale ambao wako na Bwana hawaishi mpaka wafike hatima yao. Hata kama unapitia vita gani mpendwa, utatokea mshindi kwa jina la Yesu. Hautazama zitakuinua viwango na viwango mpaka ufike kwa hatima yako.
Na kwa hivyo vita zinaweza zikakawia, zinaweza zikaprolong, lakini zikiendelea, zile ambazo zinakupiga zitaendelea kuwa dhaifu na dhaifu, na wewe utaendelea kuwa hodari. Zinakuja kukujenga, kujenga imani yako, kujenga misuli yako ya kiroho. Daudi akaendelea kuwa hodari wakati familia nyingine inakuwa dhaifu. Na jambo moja inatuambia, ikafika mahali ukiona kitu kinaendelea kuwa dhaifu, unajua destiny yake ni gani? Ni kuisha. Ikafika siku ikawa hiyo familia ni kama imeisha. Na Daudi anasema hivi, je, kuna mmoja amebaki? Sababu sijui kama yale mambo yametendeka, sijui kama kuna mmoja amebaki. Ikabidi aulize, kuna mmoja amebaki wa nyumba ya Sauli, nimtendee wema kwa sababu ya agano yangu na Jonathan. Ayayayaya. By the reason of covenant, nimtendee wema sababu ya agano. Akakumbuka agano. Na akaambiwa kuna mmoja ambaye anaitwa Mephibosheth ambaye ni amelemaa. In fact aliambiwa kuna mmoja anaitwa Ziba, acha tumuite, anaweza akajibu hiyo swali. Akasema kuna mmoja lakini amelemaa miguu. Kuna mmoja lakini hafai, hawezi akaingia kwa ufalme. Kuna mmoja lakini ukisoma hapo utajua ni nini kilitendeka. Siku moja alikuwa anakimbia, hakuzaliwa kilema, lakini wakati amebebwa, yule ambaye alikuwa amebeba akaanguka, na huyu bwana akalemaa. Maisha yake yakabadilika, yakachukua mkondo mpya. Yule ambaye alikuwa amezaliwa na hatima kubwa ya kukaa kwa ufalme, ikawa hatima yake imegeuka, imebadilika. Lakini shukuru Bwana, wengine wakiangamia, Bwana akamhifadhi. Nimekuja kukuambia hivi, hata kama umelemaa wapi, hata kama pengine hujasoma vile ulitamani, hata kama hujapata ile systems of advantage vile ulitamani, lakini Bwana ako na hatima yako mikononi mwako na utafika. Nimekuja kusema haya ni majira yako ya kumwona Bwana kwa njia ya ukuu. Yule ambaye alikuwa ni Mephibosheth, kwamba alikuwa amefichika huko Lodibar. Nafikiri Lodibar inataka kusaundi kama Lodwar huko kona mbali kabisa, remote, ambaye alikuwa amefichika huko, Bwana akamfanya mfalme asipate amani. Akauliza kuna mmoja, na akatumama. Wakati wengine wanasema amelemaa hafai, yeye ana miguu hawezi akatokea mbele za mfalme, akasema aletwe hivyo hivyo. Agano ya Bwana itakuingiza mahali ambapo haustahili. Na haya majira ni majira, maandiko yanasema when the Lord turned around our captivity we were like those who dream. Naomba Bwana akabadilishe umateka wako na ukawe kama wale ambao ni waota ndoto. Alipomtoa Mephibosheth kutoka huko Lodibar akaingizwa ikulu, alikaa kama mwota ndoto. Yaani amelala huko huko mbali. Asubuhi yake unaitwa na mfalme. Naomba Bwana haya majira ukapokee wito kutoka kwa wakuu, ukapokee ekolo, ukapokee wito wa kukuweka mahali pasawa. Wajua naongea divine shifting. Yaani mambo yatabadilika hivi within a second, hautajua nini imetendeka. Bwana akayafanya kwa maisha yako haya majira kwa jina la Yesu Kristo. Hapo shughuli zake za kawaida za asono, akaambiwa unaitwa na mfalme. Mimi Nikwambia siku moja nitoka waka service, nilikuwa na namba ya one of them, nikapata amepiga miss call 8, sababu nikiwa kwa ibada huwa naiweka nini silent. Sasa nikaona imewaka, amekosea huyu, si mimi anatafuta. Kashika. Nikitaka kumwambia ni wrong number, akaniambia nimekutafuta sana, umelala. Uko wapi? Naomba haya majira Bwana, nikajua he was right, sio mistake. Haya majira Bwana akakusababisha uone mkono wake, akafanya mambo makubwa yale ambayo hujawahi fikiria, yale ambayo ulitarajia na yakakwama. Majira yake ya kukwamuka imefika. Ni majira yako ya kuondoka kwa kila aibu na kuingia kwa mambo ya sawa. Kile unahitaji ni kuamini, mpendwa. Mungu anaweza akakunenea, Mungu anaweza akakwambia, lakini upande wa kwako wa kuamini.
Na kushika hiyo neno, mwambie Bwana itendeke. Ukitendea wengine Bwana, na mimi ukanitendee. Ako Lodibar. Ashaamua hatima yangu ni milele na milele. Wengine wame conclude chapter kwamba wewe umelemaa, hauwezi ukaenda mbali, kwamba wewe umelemaa, wewe maisha yako tunajua iko hivi, ni ya kila wakati. Lakini huyo ambaye anaonekana hafai, Bwana by the reason of covenant, Mungu akabadilisha mambo, akajua huyu ndiye ataingia ikulu. Wewe ndio wajua, kama watu wangereti wangeangaliana, hakuna mtu angesema huyu atokezee. Kama vile maybe wanaweza kuongeleana uwe upati nafasi, lakini nimekuja kusema haya ni majira yako, ni majira yako ya kuona Bwana akikuingiza yale ambayo inakaa kana kwamba hauna nafasi, hapo Bwana atakuingiza haya majira. Yale ambayo umetumainia Bwana na ikakaa kana kwamba hauna ina advantage ya kukuingiza, Bwana imekuwa ni tamanio ya moyo wako ile. Hayayaya, kuna watu wengine ulianza vizuri, lakini sana usama ukapoteza mwelekeo, ukapoteza ile mwelekeo, ukapoteza ile hatima, ukapoteza ile biashara, ukapoteza huo uhusiano. Haya majira Bwana anakurejeshea. Haya majira Bwana alete urejesho. Alikuwa amezaliwa kuwa prince, lakini akakaa huko Lodibar, lakini Bwana akabadilisha hatima yake. Hatima yako inarejeshwa kwa jina la Yesu. Haya majira Bwana atakuingiza, haijalishi mambo inakaaje, atabadilisha kwa uwezo wake. Amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, sababu nasikia kuna mambo lazima upokee restoration, na utapokea imani yako imeinuka. Naomba uinue sauti yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimejua kwamba unanipenda na uliniokoa kwa agano ya damu. Nami naomba siku ya leo Bwana ukanitendee, Bwana ukaniondolee mateka, ukaniingiza kwa hatima yangu, ukaingiza jamii yangu kwa hatima yake, ukaingiza biashara yangu kwa hatima yake. Chochote ambacho kimenizuia kivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo imeinuka kunizuia yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Nakupa dakika mbili ujiombee jinsi ambavyo ungependa. Jiingize, usher yourself in the name of Jesus. Tangaza kwamba Bwana akabadilishe, akafanye turnaround in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, ninatangaza haya majira, sijui utendavyo, sijui Bwana utatumia mbinu gani, lakini ukatende na maisha yangu, ukatende na jamii yangu, ukatende na hatima yangu, ukatende na Nyali West, ukatendea wapendwa, ukawatendea Bwana, ubadilishe umateka wao, ubadilishe kilio chao. Ninaombea Bwana ukawaingize kwa hatima zao in the name of Jesus. Hiyo biashara italeta machozi, au watoto hawataleta kilio. Hiyo Bwana hali ikabadilike kwa jina la Yesu, ikabadilike, divine shifting, divine turnaround, divine turnaround, divine turnaround in the name of Jesus. A paradigm shift. I thank you and I give you glory. I give you honor, Lord. You are faithful, you are mighty. I declare this day be great. I declare this month be great. May we see you in a mighty way. May your people see you in a mighty way. Restoration of God. Restoration of Lord's glory. In the mighty name of Jesus. I thank you and I give you glory. I praise you, Lord, for it is done. I thank you for having received, Lord God. We thank you for we received from you. Be lifted on high. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Shangwe na vigelegele. Amen and amen. Upokee ikawa sehemu yako milele na milele. Naweza tukaketi. Hiyo neno tafakari. Na kila mara umuombe Bwana kuhusu, sababu ni majira. Ukitambua majira na ukikimbia na neno linakufanyia kazi. In Jesus' mighty name. Ningependa uchukue sadaka yako, take the best offering you have. Oh, Bakahala Balusaka. Unusual doors are opening right now.
Lipa na M-Pesa 99. Kama uko na fungu la kumi utatayarisha. Kama uko na special seed, majira mazuri sana ya kupanda. Hautajuta. Naomba bahasha. Hiyo sadaka. Baba, asante. Bariki kila mmoja Bwana. Panua mipaka yetu, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Naomba Bwana ukabadilishe hata uchumi wa watu wako, na utukufu wote ukakurudie. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Haya, Bwana akubariki. Ni kwamba tuko na lunch hapa leo. Kesho iko CPC leo. Kesho saa 8 tutakutana hapa kufanya evaluation unless otherwise stated. Pia tutakuwa tunatangaza kwa wall maybe kesho, na najua Bwana atatubariki. Amen. Hallelujah. Sunday pia, before Sunday tutatangazia kama tutakuwa na ibada hapa, lakini as for now vile nilikuwa nimesema itakuwa CPC. Kama tutakuwa na mabadiliko tutawatangazia. Kama nini zetu zitakuwa tayari tutaweza kuwa na ibada hapa na Bwana atubariki. Amen. Simama kwa miguu yetu. Baba, asante kwa siku ya leo ya baraka. Asante Bwana kwa matendo makuu. Anga ikabebe hiyo neno ambayo tumesema na ikatimia kwa kila mmoja wetu. Naomba malaika ulinzi ambao tulilaki akatulete kutoka nje, sisi ametulia tukiingia. Siku ya leo watu wako wakaheshimike hata mbele ya watu wakuu, wakapokea Bwana milango ambayo si ya kawaida, na jina lako likatukuke milele. Umwaminifu na kupenda na kutukuza kwa jina la Yesu Kristo. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever.
I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now.